Mtazamaji wa Njiwa Media na msikilizaji wa Njiwa Online Radio, mwanakondoo ameshinda. Hivi karibuni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango aliongoza waombolezaji katika kumuaga aliyekuwa askofu wa kanisa la Moravian jimbo la Ziwa Tanganyika huko Kigoma. Na hivi karibuni zimeonekana picha na video kutoka vyombo mbalimbali vya habari vikionyesha makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango akisalimiana na abiria waliokuwa wamepanda pamoja katika ndege iliyotokea Kigoma kwenda Dar es Salaam. Na kati ya picha hizo zinamwonyesha akisalimiana na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian jimbo la Kusini, Mchungaji Yona Kosa Mwambeta. Njiwa Media imeongea kwa simu na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian jimbo la Kusini, Mchungaji Yona Kosa Mwambeta akiwa mkoani Dar es Salaam ili kufahamu chochote kuhusiana na bahati ya kukutana na makamu wa rais, na kwa kifupi anatukumbusha ziara aliyowahi kufanya makamu wa rais kuhamasisha kilimo cha parachichi.
Itakumbukwa kwamba mnamo mwaka 2019 Mheshimiwa Makamu wa Rais sasa hivi Mheshimiwa Philip Isdor Mpango alitembelea kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini akiwa amekuja kuangalia kilimo cha maparachichi, na mwaka huo 2019 ndipo alipotoa jina kwa mara kwanza la parachichi kibiashara akiliita Green Gold. Jamii ilipata hamasa kubwa ya kulima parachichi. Nilimkumbusha tukiwa kwenye ndege, nikamwambia natokea Rungwe Mission ulikowahi kufika kuhamasisha kilimo cha parachichi, na alifurahi sana.